Majamaa, mimi naambia ni Bulanda, siko hivi. George Natembeya, governor wa Trans Nzoia, yeye anaongoza viongozi wa Luhya kupeleka over 100 bulls huko Opoda Farm pande ya Bondo. Mjamaa ni Bulanda. Alafu usisahau Wakale wanapeleka nini? Wanapeleka bulls zao 80. Hizo zenye tunajua na hesabu tunajua, hiyo ni 180 saa hii mjamaa. Hiyo ile nakwambia jamaa ataka kunyam. Kesho huko Bondo, majamaa watanyam jamaa. Kesho ni celebrate tule life ya Rao mjamaa. Hakuna njaa. Mimi nakwambia ni Bulanda. Majamaa, nasema mkijua sasa kuna 80 bulls zimetolewa na viongozi wa Rift Valley, zinafaa kwenda wapi? Huko Bondo mjamaa, kusaidia kumourn na kucelebrate Raila. Wale jamaa wanapenda kwenda kwa Mangata kunyam, mimi nakwambia sasa kuna form. Form mnapelekewa form jamaa, huko itakuwa tu ni manyariges nyariges, jamaa tu utakuwa kiminya kuminya. Na bado hesabu zile zinapelekwa na wajamaa wa area Nyanza mjamaa. Hiyo area Erao itaka kama zizi ya ng'ombe, juma ng'ombe zitaka kuja hiyo area mjamaa. Bulanda. Majamaa, Bulanda hii mpaka ni shoot nikiwa kwa giza juu unasikia Uganda Museveni pia amepelekwa OC. Ati ni kama hali si fiti kiasi, sio imebidi afanye nini, arashiwa apelekwa OC. Jamaa. Isikuwe ni compare, isikuwe ni competition mjamaa. Bulanda. Majamaa, wacha niwapeleke rada. Kuna mjaste fulani mwenyewe ni mzungu mwenyewe anaonekana anatembea na familia ya Raila, alafu anatembea karibu na penye bodi ya Raila iko. So man man anajulikana kama Paul. Huyu Paul ni managing director pale Lee Funeral Home. So man man ako hapo kuensure mwili ya Raila iko poa, inaangaliwa pia vizuri, wakisaidiana na nani? Na warrant officer 1 Ali Motisha anatoka pande ya nini? Pande ya KDF. Sasa wanasaidiana pia kuangalia hiyo mwili ya Raila imekuwa poa, iko fiti nini nini. Nyinyi mna rada. So watu wasistuke. Bulanda. Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. Hii ni loyalty yenyewe huwezi ukabuy na do. Hii iko level tofauti kabisa. Yaani imagine principal wako amelala, amededi, lakini bado uko hapo unatembea, bado unamprotect. Mjamaa ni noma. Hii si ganji. Hii loyalty iko hapa hii si ganji huwezi buy. Man man ako juu. Una alikuwa ametambua Rao, sikati nini? Bulanda. Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. So kuna mjeze fulani anajulikana kama Nyaga. Huyu Nyaga ni arme alafu ni kinara hapo kwa KDF. Huyu man man, yani time ya need, ile wakati nchi inamhitaji, huyu man man anakuanga always there to help the situation. Ukiangalia wakati Kenya walikuwa wanaingia huko Somali, alikuwa among commanders wa kwanza kwenda forefront. Sawa. Aya, wakati Obako alimanyuria, huyu man man alikuwa anaongoza wale jamaa kuvuta hiyo kofini yake, wale mapole bearers. Aya, ukitoka hapo, saa hii yeye ndio GOC wa Westcom. Saa hii shughuli ya Rao huko Nyanza, wewe jua man man ndiye ako in charge. Leo venye Rao amefikishwa hapo Kisumu, wewe jua man man leo ndiye ako in charge. Huyu man man wakati tu kuna wana noma hivi, anakujaga na save situation. Au man man ndio inafaa tumu appreciate, si ati nini. Bulanda. Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. So kuna MP fulani anajulikana kama Lilian Gogo. Huyu ni MP place fulani anajulikana kama nini? Rangwe. So jana area yake huko Ocha place anakuwa amejenga inajulikana kama Kotieno. Jana keja yake ilichomeka under unclear circumstances. Wewe jua. Jana tu magizgizi hivi keja yake tu ilianza kuwa kanari. Mimi nakwambia ni Bulanda. Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. Huko Dhumo mambo imechacha. Sasa iko hivi. Mama mano amejitokeza kitu hiko kupatia nini? Rao last respect. So wale maarme na mafedu walikuwa wako deployed hiyo area ni kama muonekana hawezi wakahandle situation. So imebaki ni aje maarme wengine waitwe wakamreinforce. Na vile tunaongea pia kuna wengine pia wamekuwa standby, wanaambiwa ni wako wako rada. Juu huko inaweza, si unaelewa? Mimi nakwambia ni Bulanda si ati. Sasa hivi tunabaya sasa maarme wanaingia hiyo area ku reinforce Bulanda. Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. Venye kuko wajamaa Kisumu wamejitokeza kitu hiko. Na ina familia Raila leo ipelekwe wapi? Huko kwake Bondo, ila leo huko. So high chances venye mimi na kiche hawa jamaa wanaweza kosa kutumia barabara venye walikuwa wamesema wapeleke man man na ndege hadi area. Juu ni Bulanda mjamaa. Nikawa wakipeleka Rao na dinga, Rao anaweza ingia Bondo saa 6 usiku. Na I think hiyo ndio kitu nataka kuavoid, ndio nataka usiku iruke kama mwana kwa boma yake. Mimi nakwambia ni Bulanda. Na bado ukiangalia hiyo dhumo ishajaa hiyo grao. Majamaa, lakini si ati nini? Peana credit mali nafaa. KDF na other security institutions wame control situation pale Udhumo. Udhumo ndio ilikuwa iko ni place ingeus, lakini KDF jamaa wamefanya shughuli bestest. Ono mjasti yako hapa ajulikana kama Nyaga. Nyaga ndio GOC wa hiyo area ya Westcom. Huyu man amepiga shughuli best, amecoordinate vitu vizuri kwa ground. Wewe jua mambo kwa imekuwa best in the world. Huko kumetulia by the way, hakuna tear gas hata moja imepigwa. Wamepiga shughuli bestest. Hapo nao wamepiga shughuli bestest. Bulanda. Lakini pia Landa kilifanyika Nairobi. Shughuli ni best.
Majamaa, mimi ni Bulanda. Vitu nimekaa nikatoa video nikiwaambia governor za Mua hawatapeleka Raila na barabara, watatumia ndege wamfikishe wapi? Bondo. PS wa Interior Raymond ameconfirm hivyo, ameconfirm saa hii place iko situation wasi ni wengi wapi hapo kwa grao na wezi wakakatiza watu kuona Rao. So amesema ni aje wa take some time wasendelee kuona Rao, lakini hawatampeleka na nini na barabara, itabidi chopa ndio Maria Bondo. So sha confirm Bulanda.
Watu wengi unasikia wakisema Raila alikuwa cursed. Na alikuwa cursed na baba yake, na baba yake alimwambia you'll never be president of Kenya and you are going to struggle for the rest of your life ukijaribu kukuwa leader na hautawahi kuwa leader. Now, is this story true or false? Kwa sababu hii kitu imehunt Raila Amolo Odinga. 1997 Raila alijaribu kukuwa president akaanguka. 2002 alikuwa anataka kukuwa president akaquit. 2007 akaanguka. Of course 2017 akaanguka. 2022 akaanguka. And now this is another time amejaribu AU chairmanship ameshindwa. So is this curse really taking effect? Mwaka ni 1992. Wapi? Nairobi Stadium. Baba ya Raila Amolo Odinga alikuwa anaitwa Jaramogi Oginga Odinga. Ameita crowd kubwa sana na alikuwa na chama yenye ilikuwa inaitwa Ford Kenya. Now, on this particular day ya 1992, alikuwa ana address the delegates wa wapi? Wa Ford Kenya. Hiyo ndio ilikuwa chama yenye Jaramogi Oginga Odinga alikuwa ameamua yeye atasimama nayo kukuwa president. And akiwa kwa hii process ya kuaddress the delegates, kidogo huko kwa horizon anasikia kelele ya watu wanapiga makelele, and then akiangalia from this crowd anaona vijana wamekuja wakipiga makelele, wamebeba matwigs, wanaleta disruption kwa hii mkutano yake. Believe it or not, Jaramogi Oginga Odinga akiangalia kwa crowd anaona ni nani anaongoza hiyo mgomo with a rowdy people like protesters, none other but Raila Amolo Odinga, his son, who by then was 46 years old. So anaambia Raila Amolo Odinga, wewe kijana, ambia hao vijana wenye umekuja nao hapo hivyo wafunge hizo mdomo zao, kwa sababu I am addressing the delegates. But Raila hakusikia. In fact, Raila alikuja akasema, mimi ndio candidate wa presidency, sio wewe. In other words, alikuwa anaambia baba yake, you are not worthy to be the president, mimi ndio nafaa nikuwe nini? President. Now from there it is said baba yake akamwambia, umeona mimi nilipigana na kina Uhuru nikijaribu kukuwa president nikashindwa, nikajaribu kupigana na Moi nikuwe president nikashindwa, na saizi ninapingwa na kijana wangu nikijaribu kukuwa president. Akaambiaje Raila, for the rest of your life just like me, utajaribu sana kukuwa kiongozi for the rest of your life na hauta manage. So Raila from that time went on, became mtu mwenye alikuwa amesimamia elections hiyo mwaka, and then from there he went and became the Lang'ata MP. From there akaanza kujaribu sasa kukuwa president. That was in 1992, 1997 akafail. Akajaribu kukuwa president pale 2002 akafail, 2007 akafail, 2022 akafail. So akajaribu AU seat akafail. So the question is, was the curse really true or false? That I leave unto you.
Majamaa, huyu Justin mnamkiche hapa, huyu jamaa ni KDF. Alafu Manman amekuwa in charge ya kushughulikia mwili ya Rao. Huyu Manman amefanya kazi best, mimi nakwambia. Yaani amekuwa tu akiangalia body poa hadi time inafungwa, time inafunguliwa kwa hapo, alafu ako careful yani. Huyu Justin amepiga shughuli fiti yani. Huyu naye tunam appreciate, ame make sure Rao ako fiti, ako best in the world. Ah, Bulanda.
Kweli Raila amekufa, kwani kuna ajabu gani? Mwanadamu zake zimetimu, ametangulia na sisi tuko njiani. Lakini kama kuna alokufa leo, kuna wanasiasa leo wamekufa wengi wengi wengi. Kuna tena cha baba nsema, baba nsema kanzenge baba.
Halo Raila.
Habari baba. Uko wapi bwana? Watu wanasema ati wewe umepiga karaya teke bwana. Wewe uko pale gani? Eh bwana, sikuja hata kwa TV useme mimi niko, kwa sababu Wakenya sasa hivi tunalalamika sana ati wewe umepiga karaya teke, wengine wanasema sijui wewe umeenda Dubai, sijui wewe wengine wameenda wapi. Sikuja utuambie baba wewe uko wapi bwana, kwa sababu wewe unajua ni mtu ya maana sana. Eh. Oh, unajipanga 2027. Oh, haya sawa baba, asante sana. Bure kabisa.
Salam guys. Ni sisi tu ndo hatujitumi, but tukitaka inaweza ikatendeka. Look at these beautiful scenes, watu wakitembea. We have the numbers. Tuko na nguvu. We have the oomph. Cheki hapa airport. Tuliingia ndani, tukafika mpaka kwa ndege na mpaka ndani ya ndege. Eish baba. Who is the king of maandamano? Even in your absence, you're still telling us. My children, you still got it. Mimi sijasema kitu. But I don't believe in coincidences. Yes. Whatever you're thinking, I'm also thinking. Mwito ni ule ule. One time.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lies zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.